Faidika na Mawaidha Online TV.
Ndugu zangu katika imani na wale ambao mnafuatilia darsa hii, nikwambieni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ametumwa atuletee sheria, na sheria hiyo ambayo aliyotumwa kwayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ni nyepesi katika hali zote, imekuwa ni nyepesi katika hali zote, ima katika ibadati na katika mambo kadha wa kadha, imekuwa ni nyepesi, na hasa katika utekelezaji wa mambo yaliyofaradhishwa kwetu. Na ye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallama amethibitisha ametumwa katika hali gani, ametumwa aje atufikishie nini, aje atuelekeze nini. Katika hadithi ambayo amepokea al-Imamu Muslim, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha lam yab'athni mu'annitan wala muta'annita walakin ba'athani mualliman wa muyassiran. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakunituma mimi ili niweze kuwaletea uzito, niweze kuleta uzito katika sheria au kuwaleteni sheria zilizokuwa nzito na ngumu ambazo zina dhiki ndani yake na hamuwezi na hawawezi watu kuzitekeleza. Hajanituma Allah subhanahu wa ta'ala katika hali hiyo, bali amenituma Allah subhanahu wa ta'ala mualliman, kuwa ni mwenye kuwapa elimu watu wangu, wa muyassiran, na kuwafanyia wepesi, ima kuwaonyesha kwamba hizi sheria mlizoletewa nyinyi ni nyepesi sana ndani yake, ni nyepesi sana katika utekelezaji wake. Lakini tu imekuwa inaonekana baadhi ya watu wamekuwa wakiingiza mambo yao binafsi, pengine kwa maslahi yanayopatikana ndani yake. Imefika watu wakitaka kutekeleza ama wakilazimishwa kuyatekeleza mambo ambayo ni khiari kuyatekeleza, na wamekuwa wakitishiwa kwamba msipofanya haya tuliyokuagizeni, basi hatutoweza kushiriki mtakapofikwa na matatizo. Dini hii ni dini nyepesi kabisa, wala si nzito, wala sio dini ya dhiki kama ambavyo baadhi ya sehemu na watu wamekuwa wakitaka kuonyesha kwamba dini hii ni dini nzito.